Una watoto watatu. Uliishia watatu. Naona watatu.
Watatu tu.
Watatu tu.
Ndio.
Na hata hapo kwenu mnapoishi kuna mazingira ambayo huwa yanakuja, linakujaga jamvi jeusi. Likifunika mwingine anakuwa juu ya lile jamvi, mwingine anakuwa chini. Na hata hapo nilikuwa naliona. Mmekaa wote, lakini katika ulimwengu wa roho mnaonekana mko mbali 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 sana. Na watoto wako wewe mmoja wapo linamsumbua. Umesema una watoto watatu. Au ulishawahi kunieleza haya?
Watatu. Hamna, na watoto watatu tu.
Na watoto watatu.
Ndio.
Namuona mwingine anaitwa John.
Ndio. Ndio. Ndio wa mwisho huyo.
Ndio wa mwisho. Ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho.
Bwana asifiwe. Na katika malango hayo wewe una watoto?
Na nina watoto.
Na huyo naye ana watoto?
Na naye ana watoto.
Lakini mna mji
Na tuna mji pamoja naye.
Kwa pamoja.
Ndio.
Kuna kitu kinaishi juu ya hiyo nyumba, nyumba zenu.
Ndio.
Kikifunika mwingine anakuwa juu. Nimepata Kiswahili kizuri sana. Angalia shetani anavyoweza kutesa watu. Ndio. Na hapo 1 2 3 4 5 kuna nyumba tano.
Ndio ziko, ndio.
Ziko ngapi?
Tano.
Ziko tano.
Ndio.
Ulishanieleza?
Hamna.
Ziko tano nyumba hapo kwako.
Ziko tano. Ziko tano.
Nyumba nyingine ndiko madhabahu ilikowekwa katika nyumba hizo tano.
Ndio.
Kwa hiyo leo Mungu ndo amewafungua hii familia.
Amina. Amina baba.
Jamani, makofi yako yanaponya. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Mimi nilichokipata ni kwamba unaweza ukakuta watu wanaishi wote, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho mmoja alishahamishwa, hayupo hapo. Unaiona hiyo sayansi? Lakini nyinyi mkiangalia mnajua mko wote, mwanangu huyu, mwanangu huyu, lakini kumbe mtu mwingine hayupo, alishafichwa mbali. Sasa usiniulize kwamba kumbe hicho ninachoishi nacho ni nini. Ni mtu, sikwambii wewe, naongea na hawa. Mwambie jirani yako, mtumishi wa Mungu haongei na wewe, anaongea na hawa. Mwambie jirani yako, sio wewe, sio wewe, sio wewe. Bwana asifiwe. Sio wewe. Barikiwe sana sasa. Nitawaombea leo. Hebu elekeza mkono wako huku madhabahuni, sema: Bwana Yesu, kiambaza chochote kilichotenganisha mimi na baraka zangu, mimi na familia yangu, na kivunja kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa. Ninaomba Bwana, kila ukuta ulionitenga na muujiza wangu usiwepo kuanzia sasa. Ninakiri kuonana na muujiza wangu katika jina la Yesu. Ninakiri baraka, ninakiri ushindi, ninakiri kupenya, nakiri kufunguliwa, nakiri kubarikiwa kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Amen.